Vodacom, kazi ni kwako.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Black Rhino, karibu bro.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ni heshima kubwa sana unajua kufika katika studio za Millard Ayo, ni heshima kubwa sana kwa kweli. Ni studio ambayo ni kali, international classic.
Okay.
Yeah, unajisikia kama uko Tanzania vile, kama uko mbele. Yeah, this is very very good.
Thanks a lot.
Yeah, nashukuru.
Nashukuru pia. Mimi nimefurahi kuwa na wewe leo. Long time nini hatujaonana, maisha yaendelea mjini. Then what's up? What's cooking out the town?
Ni kweli. Hustle tu unajua mbili tatu na vitu kama hivyo. Huku kuna game, alafu pia kuna maisha pia. Kwa hiyo kuna familia pia. Kwa mambo yanakuwa yamechanganyikana hivyo, ndio maana sometimes tunakuwa tunapishana unajua.
Okay.
Yeah, lakini tupo mjini, nashukuru Mungu uhai tunao. Mungu ana bless, kwa hiyo safi, tupo.
Okay. Ulioa mwaka 2012, ulikuwa kijana.
Yeah.
Bado kijana mpaka sasa hivi so far.
Yeah.
Vijana wengi hawapendi kuoa. Tuanzie hapo.
Kweli, kweli.
Wasanii wengi hawapendi kuoa. Na wengi wanaamini, wengi nimesikia wakizungumza kwamba anaamini akioa muziki wake utashuka na vitu vya namna hiyo.
Kweli.
Unadhani ulioa kwa wakati sahihi?
Mimi nafikiri nilioa kwa wakati sahihi sana. Yeah, wakati sahihi kwa sababu sasa hivi da 82 au sio bana? Mimi nimezaliwa mwaka 1982. Sasa hivi nina miaka 33. Sawa?
Yeah.
Miaka 33 kwenye ndoa mimi na miaka 3. Sawa? Ina maana sasa nilioa na miaka 30.
Yeah.
Kama nilioa na miaka 30, kwangu mimi nilikuwa naona ni sahihi sana kwa sababu kwanza ukisha turn into 30, kijana yote unatakiwa sasa uwe unafanya maamuzi ya msingi hasa ya kujua kwamba unahitaji kuwa na familia na unahitaji kufocus maisha.
Yeah.
Umeelewa? Na kuna watu ambao wanatakiwa wawe nyuma yako. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo na pia kitu kingine cha msingi zaidi nilichojaribu kukiangalia mimi, niliangalia pia kwa sababu duniani hapa tunaondoka, tunatakiwa tuache kopi. Na ndio kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa hapa duniani kuja. Tuizaliane, tuiongeze dunia iendelee kuwa na watu watakaoendelea kuwepo duniani.
Okay.
Sasa nikajaribu kupiga hesabu zangu za haraka haraka. Leo nina miaka 30, sina mtoto. Unanielewa sijui? Nikizaa leo mke wangu labda nikipata mwanamke ambaye nikafanikiwa labda kupata mtoto na yeye, nikiwa na miaka 30, ina maana mtoto mpaka aje kuwa anafikisha miaka 20, mimi nitakuwa na miaka 50.
50.
Je, nitakuwa na zile nguvu za kuendelea kuhustle? Atakuwepo Black Chata bado yupo? Umeelewa bwana?
Yeah.
Unaweza kukuta hata trend ya music imebadilika, watu wanapenda vitu vingine tena. Hata hiyo Black Rhino haipo, inabidi ufanye mitikasi yako mingine. Umeelewa? Je, mitikasi yangu mingine nitakuwa naifanya, hata hiyo nguvu yenyewe kufanya mitikasi ipo? Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nikaona kwamba yeah, akifikisha miaka 20 hiyo mimi na miaka 50 nitakuwa naelekea kwenye kuchoka sasa.
Okay.
Nikaona sasa hii nimechelewa. Nahitaji kwanza kabisa kufanya maamuzi ya kumtafuta mtu ambaye anaweza akanizalia mtoto. Umeelewa? Na mimi nimelelewa katika maadili ya Kikristo bana, maadili ya dini. Naamini kwamba mtoto hawezi kumpata nje ya ndoa mzee. Kwa hiyo nikaona okay, jukumu la msingi ninalotakiwa kulifanya sasa hivi ni kumtafuta mtu ambaye atanifaa nimuoe. Kwa hiyo yeah, nikaoa mwaka 2012 na Mungu akanisaidia nikapata mtoto 2014. 2013, sorry. Umeona?
Okay. Okay.
Mtoto wangu wa miaka 2 sasa hivi.
Ah, hongera ise.
Kwa hiyo yeah, thanks. Kwa hiyo ingawa bado najiona nimechelewa. Yaani mimi najiona kwanza nimechelewa sana kwanza kuoa na kuwa na mtoto. Umeelewa? Kwa sababu mtoto wangu mpaka afikishe miaka 20 hiyo nazungumzia bado niko pale pale. Kwamba nitakuwa na miaka 50 mzee. Bado mdogo, anahitaji ada ya kwenda university.
Yeah.
Labda mifumo ya serikali mpya zinazokuja sasa hizi wanazosema kwamba watatoa elimu za bure mpaka chuo kikuu.
Elimu za bure.
I don't know. Lakini kama itakuwa sound, ina maana itabidi mtu ujisearch uhakikishe mtoto wako anapata elimu bora mpaka chuo kikuu kwa kumlipia karo na vitu kama hivyo. Sasa 50s bado najiona kama nimechelewa. Kwa mimi bado najiona kama nimechelewa, itakiwa nioe labda miaka 25 hivi.
Okay.
Na ningewasihi wa Tanzania vijana wenzangu kama mimi, oe ni mapema bwana, kwa sababu ukioa mapema pia unakuwa focused na maisha.
Okay.
Kwa sababu najua kuna watu wako nyuma yako wanakutegemea, kwa hiyo lazima uende mbio mzee.
Unadhani umri sahihi wa kuoa kwa kijana ni miaka mingapi au kuolewa?
25. 25 poa. Mvulana, msichana 25 poa. Msichana inaweza kaa hata chini ya.
Okay.
Inaweza kaa hata 22 labda.
Kwa msichana, lakini kwa mvulana mimi naona 25 is enough. Mtu mzima bro, unahitaji sasa uwe na familia na kwa sababu mtoto wako akifikisha miaka 20 wewe utakuwa na miaka 45, which is okay kwa sababu kwa miaka 45 bado ni kijana ambaye ndo anamalizia ujana aanze kuingia kwenye utu uzima sasa 45, which is good mimi naona.
Yeah, definitely. Utu uzima. Okay. Miaka 3 kwenye ndoa, una mtoto mmoja.
Yeah.
Anayefuatia anakuja lini?
Ah, bana, swali zuri, umeuliza swali zuri wewe. Ah, very soon. Yeah, kwa sababu kama nilivyokuambia, mimi ni mtu kidogo wa hesabu hesabu hizi na kuangalia mbele sana, vision. Kwa hiyo sitaki nichelewe sana kupata watoto wangu ambao nimeamua kuwa nao katika familia yangu, kwa sababu nataka nipate watoto wangu mapema, bado nina nguvu za kuendelea kuwatafutia maisha bora. Kwa hiyo nafikiri very soon, wakati ya miaka 2 inabidi nipige mwingine, Mungu akijalia, umeelewa bana? At least wapishane difference hata miaka miwili miwili, sio mbaya.
Okay.
Kwa ninavyokuambia very soon, that means huyu kama sasa hivi miaka 2, ninavyokuambia lazima wapishane miaka 2, ina maana very soon. So tuombe Mwenyezi Mungu a bless tu.
Very soon. Ila saizi bado. Yaani hatuwezi tukahesabu mfano ujauzito si miezi 9.
Oh yeah.
Kwenye hii 9 inayofuatia bado.
Ah, sasa hivi bado angekuwa ameconceive mke wangu ningesema, kwa sababu sasa hivi unajua hamna kitu cha siri, unajua.
Okay.
Yeah, ni vizuri unajua kusema na vitu kama hivyo.
Yeah.
Bado, lakini very soon.
Okay. Hongera ise.
Nashukuru sana.
Umenishawishi na mimi nitaoa soon.
Yeah, very soon. Muhimu sana kuwa mapema bro, unakuwa focus na maisha.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie kuhusu, unajua familia za Kiafrika. Familia nyingi za Kiafrika, baba akiingia nyumbani mtoto anatafuta kona ya kujificha. Najua unatumia muda mwingi nyumbani na kwenye mambo yako mengine, lakini kuna muda ambao umeusave kwa ajili ya kutumia nyumbani pia. Kama ambavyo umesema sasa hivi umepunguza marafiki, sio mtu wa kuhang out na nini.
Yeah.
Unapokuwa nyumbani wewe ni baba aina gani? Kuna baba ambaye anakaa sebuleni anabadilisha station tu namna hii kwenye TV nini. Kuna baba ambaye kaa nyumbani anapiga story tu na mkewe chumbani, baba muone sebuleni. Wewe ni baba aina gani nyumbani?
Mi naweza kusema kwamba unajua labda sijui kwa sababu ni baba kijana. Kwa ni mshikaji, mi napenda kuwa karibu sana na familia yangu. Nikirudi obvious labda katika mitikasi yangu labda biashara au mziki, nikirudi nyumbani labda ile kitu cha kwanza labda nitaenda kuoga na nini, nitaweka sawa vitu vyangu, lakini kitakachofuata baada ya hapo ni kukaa karibu na familia yangu, nipige nao story, niweze kujua wana challenge gani ambazo wanaziface, kuna tatizo au kama wako poa, wako poa fresh. Kwa hiyo kwa sababu naamini kwamba kujiengage kuwa nao karibu unaweza kustudy vitu vingi ambavyo vinawazunguka, hasa watoto, hata kama ni wife pia.
Yeah.
So ile ku brainstorm pale mnapiga piga story, unajua kuna vitu vingi unaweza ukalearn kwamba siku nzima leo imeisha, lakini kuna kitu fulani na kitu fulani ambacho kimehappen, au kuna hiki na hiki ambacho kinatakiwa kifanyike na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mshua fulani ambaye mshua kijana, sinaga noma, mimi na chill home fresh, watoto wangu mimi ni wanawapa huru sana. Yeah, kwa hiyo hivyo yani familia yangu iko hivyo, iko huru nini. Safi.
Okay.
Tunaangalia nao wote TV, lakini na strict kwamba hichi kuangalia hiki kausheni, kwa sababu ni bro fulani kijana lakini very focused pia.
Okay.
So mnoko lakini yuko poa sana, social lakini yuko katikati pia lakini focused. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo naweza hicho hapana, msiangalie nini kausheni, inahamisha huku nini hivyo.
Ungependa kumuona mtoto wako akiwa nani kesho? Maybe umeshamsomesha, ungependa aishi wapi shule? Afanye maisha kwenye njia ipi? Kwa sababu wewe ulikuwa mwanamuziki, maybe later akahitaji kufanya muziki pia. Uko tayari kumsupport upande huo?
Dogo bwana, cha ajabu rafiki yangu namuona anapenda sana rafiki yangu, ana feeling ya music naiona. Ah, sana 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 sana. Kwanza simu yangu akishika dakika 0 tu anaanza kwenda kwenye video zangu, aplay video hivyo. Umeelewa? Yani hivyo ngoma ikipigwa kwenye TV, yani lazima ahangaike nayo mzee, anaimba, anacheza, anafanya nini hivyo. Anapenda music sana namuona. Lakini mimi nisingependa nimpeleke kwenye njia hii ambayo niko mimi. Umeelewa? Nilikuwa nataka mtoto wangu awe mtu mwingine tofauti sana. Na dream ya kwamba nimfanye mtoto wangu awe mmoja wapo ya marubani wachache wa kike Tanzania.
Kwa nini?
Naamini kwamba kwanza industry ya mambo ya aviation ya Tanzania ina marubani wachache sana wa kike.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kwanza kwa taifa langu naona itakuwa ni mchango wa kutosha kuwapa wanawake nafasi ya kuonyesha kwamba wanaweza wakarusha ndege, wakafanya nini, wakafanya nini. Lakini pia sio jambo rahisi. Umeelewa? Kwa sababu kuwa rubani ni unahitaji lazima uwe kichwa. Lazima kuna mambo ya physics pale, geography, nini, una vitu vingi.
Yeah.
Lakini pia ni kazi nzuri, they get paid vizuri, yani kuna mtonyo fulani pia mrefu ambao wanavuta. Kwa nadhani akiweza kukua na akawa smart darasani, ningependa, ingawa unajua kila mtoto anazaliwa na talanta yake, ila ningependa kwamba nimtengeneze aje kuwa rubani wa kike.
Okay. Yeah. Rubani.
Yeah.
Okay. Nitakutajia jina la msanii alafu utazungumza chochote ambacho unajisikia kuhusu yeye. Na kama hutojisikia kuzungumza pia, you are free. Sawa?
Okay.
Fid Q.
Bonge moja la rapper. Ana uandishi wa mkali sana. Mtu wa metaphors, rapper mkali, ana style nzuri. Bonge moja la rapper ila mwandishi mzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Mwana FA.
Mwana FA pia kama Fidi, lakini wanachotofautiana ni kwamba Mwana FA ni mwandishi mzuri pia sana wa ngoma. Lakini pia wanachotofautiana ni kwamba utumiaji tu wa metaphors. Fid Q ni mtumiaji sana wa metaphors. Yeah. UMC wake ndo unakuwa tofauti na Mwana FA. Mwana FA ni mwandishi mzuri, anaweza kaandika kisa kikaeleweka direct kwa mtu anayemsikiliza. Lakini Fidi unahitaji kuumiza kichwa chako, kuumiza ubongo ili kumuelewa kwamba ile message aliyokuwa anaiongea au mstari alioongea alikuwa anamaanisha nini, na ukija kumuelewa unamuelewa wewe baadaye. Kwa hiyo tofauti yao ni hiyo tu, lakini wote ni waandishi wazuri sana. Huyu anaandika kitu kinaenda moja kwa moja kueleweka, huyu anaandika kitu ambacho anatakiwa ukifikirie kukielewa.
Okay. Ali Kiba.
Alikiba best melodies. Best melodist. Mimi nachoweza kusema ni hicho, ana melody nzuri sana yule jamaa. Kinanda. Kama ungeniambia kitu nifananishe nacho yule jamaa, labda piano. Nini eti piano, sorry, ni nini trumpet.
Okay.
Ana melody sana, ni bonge la melodist.
Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee, yeah, R&B singer, best R&B singer kwa Tanzania, one of the best. Ingawa wapo wengi lakini one of the best. Napenda the way anavyo sound, vocal yake, swag yake pia ya mziki. Anajua kuswitch vizuri, umeelewa? Anajua kutengeneza look ya ki superstar, anajua kujibrand. Lakini juu ya yote kwangu mimi napenda the way anavyoimba. Ni ka singing bed fulani hivi, anaimba vizuri na ana sauti nzuri.
Okay.
Yeah.
Diamond.
Diamond. Okay, Diamond naweza kusema kwanza ni msanii mzuri. Anajua nini anachokitaka, nini anachokitafuta. Yeah. Na he's a go-getter. Yani ni mtu fulani ambaye ni go-getter fulani. Anajua nataka nipate kitu gani, kwa nipambane niweze kukifikia. Ana mahasira fulani ya kupambana kama alivyo Black Rhino hivi, ambaye push push, yani una push una push mpaka unataka kwamba yale malengo yangu ambayo nataka yawe yaje kuwa niyaone kutoka kwenye ndoto hadi yawe. Kwa ni mtu wa kupush, ni msanii fulani ambaye ana push, anakomalia kitu hadi kiwe na kinakuwa. Kwa ana spirit nzuri ya hard working ya design hiyo. Ingawa anajua watu wengine pia wengi wanayo, lakini yeye ni go getter, naweza kumuita hivyo. Vitu vingine vyote vinaweza vikaja baadaye, pia na bahati.
Young D.
Young D ni kadogo fulani hivi ka rapper mzee, kana chana alafu kana swag ya kuchana. Alafu ana swag nzuri ya kuchana kutokana na style ya muziki wa sasa hivi wa hip hop ulivyobadilika duniani. Anaendana na muziki wa sasa hivi kwa sababu anajua kuswitch. Pia anajibrand vizuri, ana image nzuri na anajua kufanya ngoma yoyote, anaandika vizuri pia. So he's a good rapper.
Ben Pol.
Ben Pol, best R&B singer kwa wanaume. Best male R&B singer kwa wanaume. Jamaa anaimba vizuri sana R&B, professional kwangu mimi. Naona ni professional R&B ya Kitanzania jamaa anaifanya.
Okay.
Christian Bella mzee.
King.
Christian Bella mzee katika wasanii wa bendi bana, jamaa hatari. Best vocalist jamaa, alafu mimi nachonishangaza ni Mkongo fulani, lakini jamaa ana uwezo mkubwa sana wa kuandika ngoma za Kiswahili.
Okay.
Sasa nashindwa kuelewa jamaa. Alafu kitu kingine ni kwamba mimi nimezoea wanamuziki wa bendi wengi wanakuwaga wanaandikiwaga nyimbo.
Yeah.
Kama nakumbuka zamani kabisa huko unakuta nyimbo imeandikwa nyingine na kisa cha mwanamke anamwimbia mmewe, lakini anaimba mtu mwingine, ameandikiwa kisa amepewa, anaimba bwana mme wangu, mme wangu ni, lakini ni mwanaume.
Alafu yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu nyimbo zilikuwa zinatengenezwa na watu wengine, wanapewa watu wengine waimbe. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimezoea kwamba kwenye bendi wale sio waandishi sana, kuna kuwa na waandishi maalum pembeni wanaandikia watu waimbe, waimbaji. Lakini yule jamaa nasikia ni mbaya sana kwenye kuandika, na ngoma zake unaziona kabisa kwamba ni zina uandishi mzuri sana. Alafu ni wa Kiswahili, alafu jamani Mkongo, kwa hiyo unajiulizaga huyu jamaa ana akili nyingi. Sasa angekuwa anaandika hivi visa kwa lugha yake yenyewe ya Kikongo, si itakuwa inakuwaje?
Okay.
Yeah.
Unadhani nini kinamkwamisha Bella? Yaani kama ulivyosema wewe Bella unamuona ni msanii mkubwa sana.
Bella yeah.
Na mimi namuona kwa jicho hilo pia.
Yeah.
Na watu wengi huenda wanamuona kwa jicho hilo hilo.
Yeah.
Unadhani nini kinamkwamisha asisogee kule?
Christian Bella, mimi nachoweza kusema kwamba nachokiona labda kinamkwamisha asisogee kule ni kwa sababu yeye sio Mtanzania. Utaifa.
Really?
Kwa sababu kuna tuzo zinafanyika hapa. Kuna namna nyingi za ambazo watu wana recognize msanii, wasanii wa nyumbani. Labda matuzo hayo manini. Jamaa utakachokiona tu kwamba ni mkali ni kwamba anapiga shows nyingi za bendi kuliko watu wengi na nadhani wa bendi.
Yeah.
Lakini inapokuja kwenye tuzo, sawa, inawezekana labda wanampaga tuzo pia nini, lakini kuna ile swala la utaifa, kidogo watu wanakuwa na muignore kwamba huyu jamaa bana kwa sababu sio Mtanzania ni Mkongo ndio maana mbaya. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ile support ya kumsupport kama taifa kwa ujumla kwamba Christian Bella ni msanii wetu mkali, anakuwa anaimisi labda kwa sababu yeye sio Mtanzania.
Ukipewa nafasi mfano ya ujaji, zinatokea tuzo zote zinaanzishwa au zilizopo, unapewa nafasi ya ujaji, unadhani Christian Bella deserve tuzo ipi na ipi na ipi na ipi?
Kwanza ya waandishi mzuri sana wa nyimbo, kwa waandishi wa nyimbo za kuimba. Alafu pia best vocalist. Ya jamaa ana vocal moja ya hatari na anajua kucheza na masauti. Yaani mimi lizela masauti lile mimi nilionaga. Lina mavoko ya ajabu, anapiga manjia ya ajabu, ana sauti sana jamaa, anajua kuichezea sauti yake. Best vocalist itakiwa achukue. Best writer. Yeah.
Okay. Bella huwa anafanya collab na wasanii wengine. Tumeona anafanya collab na Ommy Dimpoz ya Bongo Flava, anajichanganya anafanya nao.
Bongo Flava, yeah.
Ushatamani kufanya kazi na Bella?
Yeah, sana sana natamani sana sana kufanya naye kazi na Christian Bella. Sana sana.
Kuna mpango wote, yani kuna namna yote ambayo umeshaanza kufanya labda mpango wa kufanya naye?
Hata kukutana naye sijawahi kukutana naye, you can't believe it. Lakini kweli sijawahi hata kukutana na Christian Bella, lakini I like the guy.
Really?
Yaani na dream za kutaka siku moja nikae naye chini tufanye kitu.
Okay.
Yeah, yani tufanye collab fulani hivi la bendi na hip hop. Nadhani ni fusion ambayo wabongo wanahitaji kuipata pia haijafanyika. So I feel like inaweza kawa zimefanyika, lakini katika ubora huo unaozungumzia mimi bado.
Okay.
Kwa hiyo namhitaji kama yule Bella hivi, alafu nikakaa humu. Yaani ukapata vocal za Bella, alafu ukakuja ukampata tena Dan Dada na yuko ndani pale, unaweza kutengeneza bonge moja la hit, unajua.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie kuhusu production. Kipindi mnafanya mko kwenye peak wakati ule. Maproducer walikuwa tunawafahamu wachache. Master J alikuwepo, P Funk alikuwepo.
P Funk, yes.
Kulikuwa na maproducer wachache.
Mika Mwamba.
Kuna generation imekuja kufuatia maproducer. Kumekuwa na maproducer wengi sasa hivi. Unatamani kufanya kazi na producer gani?
Sasa hivi Nahreel.
Yeah. Nahreel.
Yeah.
Kwa nini Nahreel?
Nahreel kwa sababu ana touch fulani ya mziki ambao una trend sasa hivi duniani, na the guy is creative. Kwa sababu mimi napenda sana mziki mzee. Sana. Naweza kusema kwamba katika vitu ninavyopenda katika maisha yangu hapa duniani, number one ni music. So nakuwa I'm so used to sounds. Muda mwingi sana nasikiza mangoma sana. Kwa hivyo nikwambia this guy is the best. Nimeshasikiza production nyingi sana za nyumbani hapa za maproducer.
Yeah.
Na kuna maproducer wengi tu wazuri, wengi akina Mr. T Touches ni bonge moja la producer. Ameshafanya naye ngoma kadhaa. Godfather Mbezi yule dogo is a young generation, lakini yuko very creative katika beats za Kinyamwezi. Umeelewa? Na kuna watu wengine wengi. P-Funk mimi huwaga nasema siku zote, this guy kwa maproducer wote Afrika Mashariki labda hata na kati, this guy hakunaga kama majani. Kwa sababu yule ni professional.
Okay.
Kwa hiyo huwaga nasema ni number one kwa sababu anajua kila kitu professionally.
Yeah.
So ni mtu ambaye alijifunza tu kupanga panga Fruit Loop nini akawa producer, ha? Jamaa alisomea.
Kwa he knows what he's doing. Alafu ukiachilia mbali hao ni kwamba Nahreel namkubali kwa sababu yeye katika maproducer ambao wanafanya mziki wa sasa hivi, touches zao ambazo nimezisikiliza, jamaa arudii sound. Unajua kuna tatizo la maproducer ambao wanalo la kurudia sound. Unaweza kukuta mtu kapiga beat ikafanana kama na beat fulani ambayo kashaitengeneza, umeelewa? Jamaa arudii sound. Kwa hiyo kama mtu anakuwa hawezi kurudia sound, inaonyesha kabisa kwamba huyu jamaa ni creative. Kwa sababu ni challenge kubwa sana kwa producer. Wengi wanagongaga beat lakini vitu vinafanana.
Inakuwa kama ya fulani.
Kama alomgongeaga fulani, kama alomgongeaga fulani, lakini jamaa ukisikia hit yake ya leo, ukasikia akatengeneza hit nyingine hii, yuko tofauti.
Kama ile, kama ile.
Kwa mfano ufikiria Nahreel ana ngoma kama amefanyia Diamond hii Nana. Uweze amini kama Nahreel kafanya Nana ya Diamond. Ukisikia production ya ile ngoma, ukaja ukasikiliza, ukaswitch ukasikiliza Game, ngoma yao ya Navy Kenzo, afu kaambiwa huu ni producer mmoja, uwezi ukakubali.
Yana Vikenzo na Villain. Okay.
Kutoka kwenye Nana, kwenye Game, usikiza sijui ngoma gani. Yani jamaa ana uwezo wa kubadilika, na hiyo inamaanisha kwamba he is very creative.
Okay.
Very creative.
Profesa ni kaka yako na anafanya siasa.
Yeah.
Unamsupport kwa asilimia ngapi?
100.
Lakini huipendi siasa.
Mimi sipendi siasa, lakini na support feeling ya mtu yoyote, hisia za mtu yoyote anachoamini kwamba anaweza kukifanya the best, na hasa kama ni hivyo, ni yeye ni brother yangu, na support 100% kwa sababu naamini kwenye hisia zake kama vile ambavyo yeye anaamini kwenye hisia zangu.
Okay. Wako wasanii ambao wanasimama kwenye majukwaa ya siasa, wananadi wagombea. Wewe ulishawahi kusimama kwenye jukwaa lolote la profesa ukamnadi?
Bado kulikuwa kuna mipango ya kwenda kumsaidia kwenye campaign, lakini kuna mipango ambayo bado inaendelea kufanyika ya mwishoni mwishoni. Nafikiri kampeni za mwisho zinazoishia hizi, nafikiri ya naweza nikaepo.
Okay. Profesa amekuwa anaimba sana kuhusu siasa. Mimi nimesikiliza muziki kwa kipindi kirefu, nakumbuka tokea nikiwa mdogo hivi, nakumbuka Ndio Mzee, naikumbuka yeah, nakumbuka Ndio Mzee, naikumbuka kuna moja ilikuwa inaitwa Jukumu Letu alifanya yeye na Mwana FA, nakumbuka Sio Mzee,
Yeah. He's a politician rapper. Jukumu letu na Mwana FA, yes. Sio mzee ya kikao cha dharura ile, sio?
Kikao cha Dharura ya. Okay. Amekuwa akiimba siasa sana.
Yep.
Na sasa hivi anagombea ubunge wa Mikumi. Chochote kinaweza katokea, anaweza akapita kwenye ubunge baada ya uchaguzi wa 2015 kuisha, anaweza kawa mbunge ina maana wa Mikumi.
Yeah. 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 Yeah.
Unamuona profesa kwenye upande gani? Yaani unamuona ni mbunge wa aina gani ikitokea amekuwa mbunge?
Ninachoweza kusema ni kwamba namuona ni mbunge fulani mwenye vision tofauti na wabunge wengine. Umeelewa? Kwa sababu ni mtu kwanza ambaye ana kitu ambacho kiko ndani moyo wake, huwa ni mtu wa kusimamia kile ambacho anakiamini na anachotaka kiwe. Yuko tayari kukisimamia, kukipigania kwa namna yoyote. Mimi nachoweza kusema ni kwamba Profesa amezaliwa kuwa na kaliba ya wanaharakati. Na ndio maana unaweza kuona kwamba, yani nachokiona ni kwamba asingeweza kuwa mwanamuziki, angekuwa mwanasiasa kama alivyoamua kufanya sasa hivi. Kwanza ana nyota ya kukubalika sana na watu na jamii, hiyo anayo tangu zamani before mtu yote amjui Professor J kama ni star. Yani tunaishi home wote tuko wadogo, lakini ni man of the people. Yani akirudi likizo tukiwa naye nyumbani, kuanzia mshua mwenyewe yani. Yani tukirudi likizo jamaa shule ikiwa shule yao hawajafunga, yani mzee ana amani yani. Josefu bana vipi tungekuwa tunacheka hapa sasa hivi mezani tunakula chakula nini. Akirudi mzee kweli, yani muda wote mtacheka pale mezani. Kwa anakubalika kuanzia ndani ya familia mpaka kwenye jamii ambayo ilikuwa inatuzunguka, walikuwa wanamkubali sana. Walikuwa wanamuitaga Jose Msomali, unajua J. Kwa hiyo ana nyota, ana spirit ya kupendwa. Yani yule hata asingekuwa mwanamuziki, asingekuwa mwanasiasa, alikuwa ni star. Amezaliwa kuwa tu maarufu hivyo na kukubalika na watu. Moja. Mbili ni ana wanaharakati. Ndio maana hata katika alivyokuwa anafanya music, ulikuwa unaona anatengeneza nyimbo nyingi za kisiasa na vitu kama hivyo, kwa sababu nadhani amezaliwa na ile kaliba ya wanaharakati ndani yake. Anapenda kupigania kitu fulani. Unaona bwana, kutengeneza visa kama vile vya muziki kama vya Ndio Mzee, kwa sababu apiganie harakati ya kutokomeza wanasiasa ambao ni feki. Kwa sababu ile ilikuwa ni kweli, kulikuwa tuna wanasiasa ambao walikuwa wanatudanganya Watanzania, ambao wapo wengine pia wanatoa sera ambazo ni za uongo kabisa, unaziona wanadanganya wananchi ili mradi tu apate madaraka akajinufaisha yeye na familia yake. Kwa hiyo unaziona kabisa zile nyimbo alikuwa anazitengeneza ni za kiharakati, kwa sababu amezaliwa na kaliba ya wanaharakati. Kwa hiyo naamini kabisa Hata akiweza kuwa mbunge leo wa Mikumi, ataweza kupigania vitu vingi sana vya wana Mikumi jimboni pale, kwa sababu amezaliwa na kaliba wa wanaharakati. Kwa hiyo ana hiyo kitu ndani ya damu yake, ni mtu wa kupigania kitu chake anachotaka kiwe mpaka kiwe.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila stori za AyoTV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na AyoTV. AyoTV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea AyoTV.